Katika sehemu ile ya wawakilishi wanawake wapo watatu wanatafuta hiyo nafasi, na eneo ambalo limevutia watu wengi ni eneo bunge la Bahati ambalo pia lina wale wendani wa kiongozi wa chama na anashindana na wengine. Hali ikoje kwa ujumla katika kaunti ya Nakuru, Marian Nyambura?
Rashid mkiwa na Gachuri studio. Kwa kweli kwamba tuko katika shule ya msingi ya Milimani ambapo liko katika wadi ya London, eneo bunge la Nakuru mjini Magharibi, ambapo kwa sasa ni kwa kweli kwamba bado vifaa vya kupigia kura havijaweza kuwasili katika kituo hiki cha kupigia kura, ambapo wakazi wamesubiri tangu mwendo wa asubuhi hivi. Sasa ikiwa saa 4 bado wanazidi kusubiri kuona kile ambacho kitaendelea. Kiti ambacho tutaweza kushuhudia kinyang'anyiro ni kile cha wakilishi wadi, ambapo mwakilishi wadi wa sasa Anthony Nzuki ataweza kumenyana na wengine watatu, Francis Njoroge, Simon Kiprop pamoja na Peter ambao wote watatu wanajaribu wanataka kiti hiki cha ama tiketi ya UDA kuweza kusimamia uchaguzi mkuu ama kabla ya uchaguzi mkuu Agosti 9. Niweze kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wako hapa ama wanachama wa UDA ambao wamesubiri kwa muda. Nianze nawe, pengine uweze kunieleza umesubiri hapa tangu saa ngapi hivi na sasa matarajio yako ni gani kuhusiana na zoezi la leo la mchujo?
Nimekuja hapa kitu saa 11 na natarajia na vitu vifaa zime delay. Na tunahitaji nomination ya haki na peace. Ni hayo tu.
Aya, sawa. Nipate maoni ya mwingine karibia hapa tafadhali, uweze kuniambia umesubiri hapa tangu saa ngapi na maoni yako, matarajio yako ya leo kuhusiana na mchujo huu.
Oh, tulifika hapa asubuhi sana kitu saa 11, ilipata kama baadhi ya watu walikuwa wameshafika hapa. Ikifika sasa ni saa 4 inaelekea saa 5, hatuoni hata dalili. Wangetufahamisha kama ikuwa leo, tujue itakuwa ni lini. Lakini kuna baadhi ya watu wamewacha makazi zao, wamama wako hapa wengi wa vibanda wamewacha kazi, watu wa mjengo wako hapa wamewacha kazi. Tumekuja hapa kupiga kura na hakuna. Sasa tunataka tujue ni aje. Kama ni leo watuambie, kama si leo pia tujue tujipange.
Naam, shukran. Maoni ya mama, nianze nawe uniambie hali ni vipi kwako kama mkazi ama mwanachama wa UDA?
Okay, sasa hivi hali imekuwa ngumu sana manake tumekuja hapa asubuhi na mapema sana. Mi hapa nimefika saa 12, nafika hata mlango yenyewe haijafunguliwa. Tumesubiri hadi saa hii, hata hatuoni dalili yoyote, tunajiuliza tu maswali. Tungependa sana kujua ni nini inaendelea, kama itakuwa leo, lakini tungependa sana ikiwe leo, manake tunataka uchaguzi wa haki na tujulishe, manake tumeacha watoto nyumbani, kazi na hatujui kenye inaendelea.
Haya, maoni ya mwingine, umesubiri hapa muda mgani?
Haya, nimekuja hapa saa 12, nimeacha mtoto ili nikuje nipige kura, but nimefika hapa kama ichaendelea. Sasa tunaomba kama ni leo ama ni siku gani atuambie.
Haya, matarajio yako mzee, kama mwaniaji ama mwanachama wa UDA, maoni yako ni gani?
Mimi maoni yangu nataka Wakenya wasiangalie chama, waangalie kiongozi. Kama si wananchi wa London, hakuna kitu chafanywa. Sasa tunataka tuangalie masomo ya watoto wetu na vijana wapate umuhimu wao. Sisi tumezeeka, nani atatuchunga?
Asante. Asante kwa maoni hayo. Naam, Rashid mkiwa na Gachuri kwenye studio, hali ndio hii katika kituo hiki cha kupigia kura. Ni swala tu ambalo tutazidi kulifuatilia kwa ukaribu ikizingatiwa kuwa baadhi ya ukikumbuka kwamba bodi ya uchaguzi wa UDA iliweza kusitisha zoezi la kupigia kura kwenye kiti cha ubunge katika eneo la Nakuru Magharibi, ambapo kwa sasa ni waniaji 8 ambao wanatarajiwa kumenyana kwenye kinyang'anyiro hicho kinachotarajiwa kufanyika tarehe 19 mwezi Aprili. Kwa hivyo ni hao wagombea 8 ambao wanatarajiwa kumenyana. Hivyo hivyo katika maeneo tofauti. Kumbuka kaunti ya Nakuru ina maeneo bunge 11 ambapo zoezi hili linaweza kuanza kuhusiana na zoezi la kuweza kuwachagua ama mchujo wa chama cha UDA. Kama ulivyosema Rashid, ni kwa kweli kwamba Seneta Susan Kihika ataweza kupata tiketi ya UDA, kwani hakuna yeyote yule aliyeweza kujitokeza.
Kuweza kumenyana naye kwenye kinyang'anyiro hichi cha mchujo. Na vile vile swala ambalo pia tutaweza kuzidi kuzingatia ni lile kiti cha useneta pamoja na kiti cha mwakilishi wa kike na baadhi ya viti vya ubunge katika maeneo bunge 11 na wadi 55 katika kaunti ya Nakuru. Ni swala tu ambalo tutazidi kufuatilia na kujuza mtazamaji wetu hatua kwa hatua kile ambacho kitajiri.
Naam, shukrani Marian Nyambura kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ile ya Nakuru. Swali tu labda Francis Gachuri, inakuwaje katika kaunti ile ya Nandi?